Moja kati ya story ambayo tumekutana nao siku ya leo inatoka kwa MADEE, mwana ambaye alishawahi kutuchana way back kwamba hip hop haiuzi, lakini nashangaa mpaka leo anaifanya. So leo katika refresh ametuchana maoni yake juu ya tukio tuliloliandaa Wasafi Ijumaa iliyopita tulilolipa jina la Bongo Flava Lunch, na ambapo tuliwakutanisha wakongwe na wadau na waasisi wa mziki wa Bongo Flava. Msikie hapa MADEE.
Cha kwanza ambacho kimenifurahisha hapa nimekutana na legends kibao ambao sijakutana naye almost inafika hata miaka 5 6, ila tu mitandao inatupumbaza, inaona kama vile mmekutana, lakini kumbe hatujawahi kukutana, ila tunaonana kule kwenye mitandao. Kwa hiyo nahisi kama tupo pamoja, so hicho pia kimesaidia. So hicho kimenifurahisha. Nimekutana na John Dilinga Maclo, DJ bora kabisa wa muda wote huu toka hiyo way back huko 2000 hiyo. Nimekutana na Taji Liundi, nimekutana na wana kibao ambao DJ Venture. Kwa hiyo iko peke yake kimeniwazisha, kimenirudisha nyuma kukumbuka hustling zile za nyuma, kukumbuka furaha ambayo ilikuwepo inapatikana, kukumbuka namna ambavyo tulikuwa tunasafiri kwenda Dar es Salaam tu Mtwara kwa siku 3, Dar es Salaam tu Mwanza kwa siku 5. Kwa hiyo vitu vingi sana nimevikumbuka kumbuka kikweli. So nimependa hii idea. Mungu azidi kumuongezea mawazo mtu ambaye amewaza hili wazo.
Lakini pia MADEE ameongelea kuhusiana na maoni mbalimbali yanayotolewa na wakongwe na wadau wa muziki wa Bongo Flava kuwa hatuwezi mziki wetu wa Bongo Flava kwa sababu wasanii wengi wanabadilisha halisi ya mziki huo na kuchanganya flava nyingine. MADEE anatuchana.
Katika vitu ambavyo itabidi tuviache viende na namna ambavyo inatakiwa kwenda ni nature. Nature inatakiwa ifate mkondo wake. Yaani sijui kama nitaeleweka hapo naposema nature. Yaani kuna vitu huwaga havitakiwi kuhangaishwa visibadilike. Yaani tuache nature ifate mkondo wake. So namaanisha kwamba kuna wakati kuna hiki na kuna wakati kuna hiki. Kutaka kuienzi na ndo wazo la huyu ambaye ametuleta hapa, kutaka kuienzi kwa sababu kaona kuna mabadiliko na ni lazima hayo mabadiliko yatokee kulingana na wakati. Unajua kipindi kile tulikuwa tunafanya hivi vitu mara nyingi sana tulikuwa tunafanya for fun. Hatuhitaji fedha, yani tulikuwa tuna hela zetu ambazo wazazi wetu wanatulisha nyumbani. Kuna vitu vinapatikana kwa urahisi nyumbani, sio sasa hivi. Sasa hivi tunafanya biashara na watu wote ambao wanafanya sasa hivi wanafanya kwa kutaka kufanya biashara wapate faida. So wengi hao wanunuzi wenyewe wa hichi kitu ni hao ambao wa sasa hivi sasa. So ili ufanye hiyo biashara inabidi udili na hawa wa sasa hivi. Ukitaka ufate yale ambayo yamefanyika kule nyuma au yanafanyika kule nyuma au yaliyofanyika kule nyuma, tutapata tabu kwa sababu hawanunui ya huku nyuma, yani watu watasema tu love nini. So ambacho nimefurahia, ambacho nimekipenda ni namna ambavyo sema anataka kuienzi. Yani kuienzi anamaanisha anataka kufanya watu wasisahau. So hicho ni kitu kizuri. Labda kwa ushauri tu ambaye amewaza wazo hili aongezee tena kingine kwamba kuwe na library, mangoma yote makali yale ya zamani yahifadhiwe kwenye kumbukumbu yake.
Nilisikia video 12 ziko tayari. So mimi kupitia platform yangu ya Sauti na mimi mwenyewe kama Sky, kwa wanaonifuatilia wanajua namna ambavyo page yangu imetawaliwa zaidi na content za wasanii mbalimbali.
Mfano mimi natoka zangu hapa naenda zangu Mbezi Beach, ndo kuna library ya Bongo Flava. Kwa hiyo nikienda pale natafuta kazi yake Mola iko wapi, nachomoa pale naenda nasikiliza au namsikilizisha mtu ambaye alikuwa anahitaji kuisikiliza.
So nitajitoa kwa 100% kwa sababu hizi nyimbo video kama ni kali, kama zisipowafikia watu, maana yake ni kazi bure.
So nafikiri akiongezea nyama hiyo tutakuwa tumekaa sehemu nzuri sana. Lakini kusema kushindana na nyakati hatuwezi, kwa sababu vitu vingi vina change.
So sisi kupitia platform yetu, na ninawaomba pia wadau wengine, Millard Ayo, Safi Sago, Rick Media, Global Bongo 5, tuungane
Zamani tulikuwa tunaenda kurekodi, unapewa biti, unarudi nyumbani, unakaa mwezi mzima unaandika. Lakini sasa hivi watu wanaitana
tuwapeleke, au sio? Tuwapeleke mjini, hizi kazi zitakiwa zisikilizwe, zionwe na ile jitihada, ile nguvu iliyowekwa iweze kurudi, sio?
kwenye majumba yao, wanarekodi hapo hapo, kesho wimbo unatoka. Umeona hizo changes? Kwa hiyo hivyo vitu haviwezi kubakia huko huko kama mwanzo, lazima vibadilike, na ndo maisha yanavyoenda, kama ambavyo sisi wenyewe tunabadilika, tunakuwa, tunaondoka, tunaachia watu wengine, vitu kama hivyo.
So mimi nitakuwa mdau namba moja mwenyewe kama platform yangu, lakini pia kuwashawishi wengine pia tuungane. Na shout out kwa sana kwa Wasafi kwa kuja na hii idea na effort hii.
Nashukuru sana bro.
Ama no.